Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, Mola wetu mtukufu, kwa fadhila zake na neema zake ambazo hazina idadi wala hesabu kwetu sisi, na baada ya kumshukuru na baada ya kumsalia na kumsalimia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhu Almuyassar, fiqhi iliyopesishwa, fi dawi alkitabi wassunna, kupitia mwangaza wa Qur'ani na hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tupo katika kitabu Sala mwishoni kabisa, katika mlango wa 15 unaoeleza salati aljanazati wa ahkami aljanaiz, sala ya maiti na hukumu za maiti. Na tunamalizia na almas'alatu tasi'a, mas'ala ya mwisho kabisa katika mlango huu, mas'ala ya 9 ambayo inaeleza at-ta'ziya, kutoa mkono wa pole, hukmuha, hukmu yake, wa kaifiyatuha, na namna yake. Vipi katika Muislamu tumefundishwa kutoa mkono wa pole na nini hukumu yake? Wanasema wanazuoni rahimahumullahu ta'ala, watazia, na neno ta'zia au Waswahili tumetohoa tunasema tanzia, tanzia, lakini ile ni ta'zia, sawa eh? Kwa hiyo ta'zia hiya tasliyatul musabi, ni kumliwaza aliyepatwa na msiba, ndiyo ta'zia. Ta'zia hiya tasliyatul musab, ni kumliwaza aliyepatwa na msiba, wa taqwiyatuhu ala tahammuli musibatihi, na kumtia nguvu juu ya kuweza kutahammal na kuubeba ule msiba wake, sawa eh? Hiya tasliyatul musabi ni kumliwaza yule aliyepatwa na msiba, wa taqwiyatuhu, na kumtia nguvu, ala tahammuli musibatihi, juu ya kuweza kutahammal na kuvumilia juu ya ule msiba aliyoupata, msiba wa kufiwa. Fa tudhakkaru lahu al-ad'iyatu wal-adhkaru al-warida fi fadilati as-sabri wal-ihtisab. Kwa hiyo anakumbushwa huyu, anakumbushwa zile dua na adhkari zilizopokewa kuhusiana na fadhila za subra na ihtisab na kutaraji malipo, sawa eh? Kwa hiyo huyo anakumbushwa na anatulizwa, lakini anakumbushwa, sema hivi, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kadhalika katika adhkari zilizopokewa kwa mtu anayepatwa na msiba. Kwa hiyo akasema wanazuoni rahimahumullah, watushra'u ta'ziyatu ahli almayyiti, na huwekewa sharia ya kuwapa pole au kuwapa mkono wa pole wale watu wa maiti, wale wafiwa, wale ndio ambao tunaowapa pole ile, bima yukhaffifu anhum min musabihim au min masabihim, kwa jambo ambalo linalowapunguzia ule uzito wa msiba wao, sawa eh? Kwa hiyo tunawapa maneno ambayo yatawapunguzia ule uzito wa ule msiba. Tunajua msiba Kitokezea unakuwa ni jambo zito. Msiba usikie kwa mtu tu, lakini ukikutokezea ndio unajua ule uzito wake. Kwa hiyo ni jambo la kisharia kuwapa pole wale waliofiwa kwa maneno ambayo yatawapunguzia uzito wa ule msiba wao. Wayahmiluhum ala ridha wassabri, na maneno ambayo yatawabeba na kuwachukua katika kuridhika na kusubiri. Maneno ambayo yatawachukua katika kuridhika na kusubiri. Bima thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, kwa yale yaliyothibiti kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kufanya yale mambo ambayo yaliyothibiti yaliyopokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, in kana ya'lamu, ikiwa anayajua na kuyafahamu. Ikiwa anayajua mambo hayo na kuyafahamu, basi atayazungumza na kuyasema, yani zile dua na adhkar ambazo zimepokewa kutoka kwake Mtume sallam, ikiwa anazijua atazisema. Wayastahdhiruhu, na ikiwa anaweza kuzihudhurisha. Wayastahdhiruhu, na ikiwa anaweza kuzihudhurisha. Wa illa, la si hivyo, yani kama hawezi yani hajazihifadhi hizo adhkar na hawezi kuzihudhurisha, fabima tayassara lahu min alkalami alhasan, basi na atoe mkono wa pole kwa kile kitachowepesika kwake. Bima tayassara lahu, kwa kile kilichowepesika kwake, min alkalami alhasani, katika maneno mazuri. Atasema, atawaambia tuwe pole, msiba Allah subhanahu wa ta'ala hakosei analolitenda, kwa hiyo tuombe kheri katika msiba huu, na kadhalika katika maneno mazuri, sawa. Kwa hiyo fabima tayassara lahu min alkalami alhasan, basi atawaliwaza kwa kuwaambia yale yatayowepesika kwake katika maneno mazuri, alladhi yuhaqiqu algharad, maneno ambayo yanalihakikisha lile lengo au yanalithibitisha lile lengo la kuweza kuwatuliza na kuwasubirisha. Tayari hapo. Wala yukhalifu shara, na wala hayaendi kinyume na sharia. Si maneno ambayo labda ya kuwakatisha tamaa na mambo mengineyo ambayo yanakwenda kinyume na sharia, tusiwaambie. Sawa, tusiwaambie. Labda pengine kumshajiisha kwamba kwa kweli sasa umeondokewa bwana, na wewe umedhulumiwa bwana, umeonewa, sikubali. Yani maneno kama hayo si maneno ya kumwambia mtu aliyefiwa. Tumtulize, yote ni kadari ya Allah, na hata kama kuna watu wamesababisha, basi hasingekuwa bila ya kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kutuliza ni bora zaidi kuliko kuhamasisha. Nasema fa an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Usama bin Zaid radhi za Allah juu yake, amesema kunna inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema tulikuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa arsalat ilayhi ihda banati, akamtumia ujumbe mmoja kati ya banati zake, kati ya watoto wake wa kike, kamtumilia ujumbe. Sio ujumbe huu, najua kwamba hakukuwa na mambo ya simu na nini, yaani kamtumilia mtu akamwambie, sawa Kamtumilia mtu akamwambie, taduuhu, ya kwamba anamwita, watukhbiruhu, na amwambie ya kwamba anna sabiyan laha au ibnan laha fil maut, ya kwamba mtoto wake au kijana wake yupo katika sakarati almaut. Kwa hiyo kamwiteni babu yake.
Mtoto huyu ndio anatutoka sasa hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irji ilaiha, rejea kwake mwanangu, fa akhbirha, na umwambie, anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma. Yani nenda ukamwambie ya kwamba anna lillahi ma akhadha, ya kwamba ni chake Allah alichokichukua. Yani huyo kijana ni wake, amekupa yeye, kwa hiyo ni chake alichokichukua. Yani mtu ambaye ana chake akakichukua, je, kafanya kosa? Kwa hiyo hicho anachokichukua ni chake Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu ma ata, na ni chake alichokitoa. Walahu ma ata, na ni chake alichokitoa. Kwa hiyo alichokitoa ni chake na alichokichukua ni chake. Alipokupa mtoto ulikuwa una furaha, lakini anamchukua ni chake, anakichukua. Kwa hiyo unatakiwa upokee hayo makadirio. Kwa hiyo kullu shay'in indahu biajalin musamma, na kila kitu kwake kina wakati maalum. Kila kitu ukifikia wakati wake, basi hicho kitarudi kwake. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichopo katika mgongo wa dunia basi ni chenye kutoweka, kitafariki, kitaondoka, na itabaki dhati ya Mola wako au uso wa Mola wako mwenye utukufu na ukarimu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Allah atupe husna al-khatima. Kwa hiyo kila kitu, wa kullu shay'in indahu biajalin musamma, na kila kitu kwake yeye kina wakati ambao tayari umeshatajwa na umeshawekwa. Famurha faltasbir, kwa hiyo kamwamrishe asubiri. Famurha faltasbir, basi muamrishe asubiri. Waltahtasib, na ataraji malipo. Murha faltasbir, muamrishe asubiri. Waltahtasib, na ataraji malipo juu ya hiyo subra yake. Sawa? Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wakasema wanazuoni, wa hadha min ahsani al-alfadhi al-waridati fi at-ta'zir, na haya ni katika maneno mazuri zaidi yaliyokuja kuhusiana na kuomboleza, yani kutoa mkono wa pole au kutoa pole. Haya ni katika maneno mazuri yaliyokuja katika mambo ya kutoa mkono wa pole. Yani mtu ukiwa unakwenda kumliwaza, unakwenda kumpa mkono wa pole, basi unaweza kumwambia maneno haya: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib, ikiwa anajua maana yake. Lakini kama hajui, utamwambia kwa Kiswahili au kwa lugha anayoifahamu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amechukua chake, na kila kitu kwake kina wakati maalum. Hicho alichokichukua ni chake na alichokitoa ni chake. Sawa? Kwa hiyo kila kitu kina wakati maalum. Kwa hiyo kuwa na subra na taraji malipo kwa hili jambo ambalo limekufikia, Wa hakadha. Na hii inachukua ile maana ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yani hakika sisi ni wake Allah subhanahu wa ta'ala na hakika sisi kwake yeye ni wenye kurejea. Ndio inna lillahi ma akhadha, hakika ni chake Allah alichokichukua, yani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wabashiri sabirina Alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wabashirie, wape habari njema wenye kusubiri. Hawa ni wale ambao wanapopatwa na msiba husema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mtu akisahau basi ni vyema kumkumbusha. Mtu amepatwa na msiba, basi pale pale sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alafu unaongeza pia ukiweza, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Yani ewe Mola, nilipe mimi katika huu msiba wangu na unipe mbadala wa hicho ulichokichukua bora zaidi ya hicho. Sawa? Nipe kilichokuwa ni mbadala bora zaidi kuliko hichi ulichokichukua. Na ukiyasema hayo kwa ikhlas, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mbadala wa kheri zaidi. Sawa? Ndio kama yale yaliyomfika Bibi Ummi Salama radhiyallahu anha alipofariki Abu Salama. Ikawa anaona kwamba hakuna tena mume bora zaidi ataimpata baada ya kufariki yule mumewe bwana Abu Salama. Basi akaambiwa sema hivi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Akasema bibi. Basi baada ya kumaliza eda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumposa na akamuoa Bibi Ummi Salama. Kwa hiyo kapata mume bora zaidi kuliko yule aliondoka. Sawa? Na maneno haya si kwa kufiwa tu, bali msiba wowote ukikupata basi yaseme maneno haya. Ndio siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwake na Bibi Aisha radhiallahu anha, basi akapita panya akagonga kama kibatari kile, sawa, au kikandili, ikaanguka hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bibi Aisha akaruka, man mata, nani alokufa? Akasema hapana, ni huyu panya hapa kaunguza nini, kaangusha hii taa. Sawa? Kwa hiyo hiyo inatuonesha kwamba kitu chochote kile kikitokezea ambacho si kizuri na huko kitarajia, basi unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikiwa umepoteza kitu, ikiwa umeangusha kitu na kadhalika, basi unaomba dua hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia mbadala zaidi ya kile ulichokipoteza. Kwa hiyo hii ni katika adhkari nzuri za kusema wakati huo wa kutoa mkono wa pole. Kwa hiyo akasema wanazuoni jazahumullahu anna khaira, wa yanbaghi inda alazai, na inapasa wakati wa kutoa mkono wa pole, tajannubu ba'dhi al-umuri allati intasharat baina an-nas, kujiepusha na baadhi ya mambo ambayo yaliyoenea baina ya watu. Sawa? Walaysa laha aslun fi shar'i, na hayana asli katika sharia, hayana msingi katika sharia ya Kiislamu. Minha, miongoni mwa hayo, alijtimau litazia, ni ile kukusanyika maalum kwa ajili ya kutoa mkono wa pole, fi makanin khasin, katika eneo maalum, bijalbi alkarasi walidaati walqurai, kwa ajili kwa kuwachukua, yani kuleta viti, kuweka na mataa, kuleta wasomaji. Sawa, inakuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya kutoa mkono wa pole. Na sifikiri kwamba hapa kwetu yapo sana, kwamba labda wale wafiwa wanakaa sehemu maalum, watu wanawasubiri watu waje watoe mkono wa pole. Naona kama naam, matanga tofauti. Matanga huwa wanakaa wale wafiwa Na baadhi ya jamaa wa karibu, sawa. Lakini hapa kinachozungumziwa ni ile wale watu wanakaa special na wanawaita watu waje wasome pale, lengo ni kuja kuwapa mkono wa pole. Naona haya kwa kwetu, naona kama hayapo au pengine yapo lakini hatuyajui. Lakini ala kulli hal tunasoma ili tufahamu. Lakini la pili, amalu taami khilala ayami alazai min qibali ahli almayiti lidiyafati alwaridina lilaza. Hili linaweza kuwa linafanana na hayo matano, yaani kutengeneza chakula, kupika chakula ndani ya zile siku za kutoa mkono wa pole, ikawa panapikwa majungu au kunapikwa nini, kutoka kwa wale wafiwa, min qibali ahli almayit, kutoka kwa wale wafiwa, lidhiyafati alwaridina lilaza, ili kuweza kuwakaribisha wale wanaokuja kutoa mkono wa pole. Sawa, yaani wale wamefikwa na msiba alafu tena wanapika, wanaokuja kutoa mkono wa pole wanalishwa, wanakula, inakuwa ni msiba juu ya msiba. Lakini inatakiwa iwe kinyume chake, wale wamefiwa, sisi ambao tunawaliwaza na kuwapa mkono wa pole, tuwapelekee chakula, wasishughulishwe na jambo lingine. Nasema lihadithi Jarir al-Bajali radiyallahu anhu qal, amesema na Jarir, kunna na'uddu al-ijtimaa ila ahli al-mayyit, yani tulikuwa sisi tukihesabu ile kukusanyika kwa watu wa maiti. Na hapa haikusudiwi yani wale jamaa wa karibu, bila shaka wafiwa wanahitaji watu wa karibu wakae nao angalau siku mbili tatu, waliwaza na kujua mambo yanakwendaje na kama kuna mirathi na kadhalika. Lakini sio tena hata wasohusika tena wanakwenda pale wanakaa, inakuwa story tena, mtu anakuwa kashapata pa kujistiri kwa siku mbili tatu. Ile ndiyo ilokatazwa. Waachie tu wale watu wa karibu waliwazane, sio nyinyi tena ambao hamzidishi wala hampunguzi, mnakwenda kukusanyika mnawasababishia mzigo sasa wale wafiwa. Kwa hiyo anasema kwamba tulikuwa tukihesabu kukusanyika kwa waliofiwa, wasaniati taami baada dafnihi, na kutengeneza chakula au kupika chakula baada ya kuzika, minan niyaha, hii ni katika kuomboleza kusikofaa. Tulikuwa tukihesabu hivyo, na sifikirii kama mambo haya hata hivyo yapo, kwa maana ikawa siku mbili tatu panapikwa, inakuwa mara nyingi ni ile siku ya kwanza tu ile ya maziko napikwa ili watu wapate, lakini baada ya hapo tena inakuwa ni wale watu wenyewe tu mle ndani kama sikosei. Kwa hiyo hili linasomwa ili tulifahamu kwamba wale wafiwa wasifanye kitu kama hicho, kujibebesha mzigo, na wala wengine wasiwabebeshe mzigo. Hadithi hii rawahu Ibn Majah wa sahahu al-Albani. Lakini mathalan pengine mtu amekusudia kutoa sadaka, je, tutamzuia? Jamani, hapa mtaani tumefiwa, lakini mimi nakupeni sadaka, tunamtolea sadaka huyu maiti wetu, njooni kila mchana, njooni mule hapa. Vipi pale itakatazwa? Hapo haikatazwi, sawa, haikatazwi sababu kilichokatazwa ni ile kuwabebesha mzigo wale, lakini madam mwenyewe kakusudia kutoa sadaka, basi hatukumzuia. Tatizo lipo ikiwa jamani, ndio watu wanakuja, jamani tuchangeni, watu tena wanajikamua, tunapika kwa sababu watu ndo wanakuja, hatuna cha kuwapa. Pale ndo taklifa iliyokatazwa. Naam. Jambo jingine, takraru ta'zia, kurejea rejea ile kutoa mkono wa pole.
Kenda leo, kenda kesho. Nasema fa baadhi an-nasi yadhhabu ila ahli al-mayyit akthara min marra wa yu'azzihim. Nasema baadhi ya watu wanakwenda kwa wenye maiti au waliofiwa zaidi ya mara moja, wa yu'azzihim, na anawapa mkono wa pole. Nasema wal aslu an takuna at-ta'ziyatu marratan wahida, na asili ni kuwa ile kutoa mkono wa pole ni mara moja, ni mara moja. Walakin idha kana alqasdu min takrariha at-tadhkir wal-amru bis-sabri, nasema lakini ikiwa makusudio ya kurejea ile kutoa mkono wa pole ni ile kukumbusha na kuamrisha kusubiri, labda ameona siku ya kwanza ile amekwenda hawaambiliki, akaona bora hapa nende tena siku ya pili. Sasa ikiwa makusudio kama yale ya kuwakumbusha, waridha biqadai llahi wa qadarihi, na kuridhia qadhaa ya Allah na kudra yake, fala bas, hakuna ubaya. Kwa hiyo ikionekana haja ya kurejea kutoa mkono wa pole hakuna ubaya, lakini ikiwa hakuna haja, tayari ushatoa mkono wa pole, tena kwenda siku ya pili ya tatu, inakuwa ni kama vile kuwachosha tu zaidi. Naam. Nasema wa amma in kana takraruha lighairi hadha alqasd fala yanbaghi, nasema ama ikiwa ni kurejea bila ya makusudio haya, basi haipasi kufanya hivyo, liadami thubuti dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, kwa sababu hayakuthibiti hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Nasema wa sunnatu an ya'mala aqriba'u almayyiti, na jambo la sunna ni kufanya hao watu wa karibu na maiti, wajiranuhu, na majirani zake, li ahli almayiti ta'aman, kuwafanyia wale hasa waliofiwa sa kuwafanyia chakula, kuwapikia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, isna'u li ali Ja'far ta'ama, wafanyieni watu wa Ja'far chakula. Isna'u li ahli Ja'far ta'aman, wafanyieni watu wa Ja'far chakula, pindi alipouawa Sayyidina Ja'far vitani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wafanyieni watu wa Ja'far chakula. Faqad atahum amrun yushghiluhum, kwa hakika wamejiwa na jambo linalowashughulisha hawa, au atahum ma yushghiluhum, au limewajia jambo linalowashughulisha. Kufiwa si jambo dogo, hasa na mtu ambaye tayari watu wanamtizama katika familia, basi ni jambo la kuwa zito. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Tayari. Kwa hiyo sisi ndio tuwafanyie wale wafiwa, sio wao wawafanyie watu. Nasema amma albukau walhuznu ala almayyit fala ba'sa bihi, nasema ama kulia na kuhuzunika juu ya maiti hakuna ubaya katika jambo hilo. Wayahsulu fil ghalib, na inatokezea mara nyingi, inatokezea mara nyingi kabisa kama mtu anapofiwa hulia na huhuzunika. Wa huwa alladhi tumlihi at-tabi'atu duna takalluf, na hili ndiyo jambo ambalo linapelekewa na yale maumbile bila ya kujilazimisha, yani maumbile yanapelekea hivi. Nasema faqad baka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ibnihi Ibrahim hina mat, kwa hakika alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa mwanawe Ibrahim, alilia. Na baadhi ya masahaba akamwambia, hata wewe ya Rasulullah? Akamwambia naam, inna al-aina tadma, akasema maneno, hakika jicho hutokwa na machozi, walqalba yahzan, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, lakini pamoja na hivyo hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Mola wetu, hatusemi mengine, nasema yale yale ambayo yanamridhisha Mola wetu. Hadithi ikaendelea, wa inna lifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na hakika yetu sisi kwa Kufariki kwako wewe Ibrahim ni wenye kuhuzunika. Kwa hiyo ni jambo la kimaumbile. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari. Kwa hiyo ni jambo la kimaumbile mtu kuhuzunika na kulia, ni jambo la kimaumbile, lakini isipitilize mipaka ile ambayo tena kulia na kuomboleza na kusema maneno ambayo si mazuri, umetuachia nani sie, nani tena atatutizama? Huyo ni mja aliondoka. Allah subhanahu wa ta'ala yupo ambaye ameahidi kumruzuku kila mja. Nasema lakin la yakunu dhalika ala wajhi at-tasakhuti waljazai watashakki, nasema lakini hayawi hayo kwa namna ya kukasirika na kuhuzunika na kushtaki, kukasirika, kuhuzunika, kushtaki, sawa, yasiwe katika namna kama hiyo. Wayahrumu an-nadbu wan-niyahatu, na inaharamika ile kuomboleza, yani kuita, yani kulia ile kwa kupitiliza. Waniyahatu, na kuomboleza. Wa darbu alkhududi, na kujipiga vibao, Mtu amefiwa tena anajipiga, anajirusha, anajiangusha, La, haifai mambo hayo. Washaqqu aljuyubi, na kuchana nguo, kuchana, kurusha, kurembea, haifai mambo hayo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya. Nasema si katika sisi yule ambaye amepiga vibao, amejipiga na akachana nguo. Jaib yani ni ile sehemu kama ya mfuko au sehemu iliyopasuliwa kama shingo hivi akaichana, mfano kama kwa hiyo shaqqa aljuyub, akachana nguo. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaita kwa madai ya ujahilia, yani akasema maneno ambayo ni ya upuuzi, ambayo si mazuri, sawa. Huyo si katika sisi. Ndio kama hayo maneno ambayo ameyatoa mfano hapa. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Nasema ka kaulihi, kama kauli yake akisema, ya wailahu ya thuburahu, kasema hivyo kwamba ole wangu mie, nishaangamia mie, na mfano wa maneno kama hayo, hatuna maisha tena sie, maneno kama hayo si maneno ya kusema kabisa. Nasema wama ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, annaihatu idha lam tatub qabla mautiha, muombolezaji asipo, yani ikiwa hakutubia kabla ya kufa kwake. Annaihatu idha lam tatub qabla mautiha, muombolezaji yule ikiwa hakutubia kabla ya kifo chake, yani ikiwa ameyafanya haya labda na ikawa hakutubia, hakurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba kusamehewa yale aliyoyakosea, tuqamu yauma alqiyama, atasimamishwa siku ya Kiyama. Na hapa imekuja kwa dhamiri ya kike kuonesha kwamba wanaofanya haya wengi wanakuwa ni wanawake, sawa. Kwa hiyo atasimamishwa mwanamke huyu siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatirani, ile kama ilivyokuja kwenye aya, sarabiluhum min qatirani, yani nguo zao zinatokana na lami ile ya shaba, ndo nguo hiyo. Naudhu billahi min dhalik. Lami ile inaganda kwenye ngozi. Kwa hiyo alaiha sirbalun min qatran, atasimamishwa siku ya Kiyama huku ana nguo ya lami ya moto, wa dir'un min jarab, Na nguo nyingine inayotokana na muwasho, huku ana muwasho huku anaungua, ni hatari kubwa, maumivu juu ya maumivu. Yani hii ni kuonesha kwamba kuna adhabu kubwa ambayo inamkabili mtu ambaye anaomboleza maombolezo yasiyofaa. Sawa, eh? Kuna adhabu kubwa kabisa. Kwa hiyo tunapaswa kwamba kuchunga mipaka ya kisheria tunapokuwa tunaomboleza au tunapofikwa na misiba na tunapotoa mkono wa pole, tufuate zile taratibu zinazokubalika katika sharia ya Kiislamu na tusichupe mipaka, kwa sababu kuchupa mipaka kunaleta sasa adhabu kama ilivyoahidiwa hapa katika hadithi na kukemewa kwamba jambo hilo ikiwa mtu hakulitubia basi linapelekea kuadhibiwa kwa adhabu mbalimbali siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumemaliza kitabu sala katika kitabu chetu hichi. Inshallah katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla tutakuja kuanza na kitabu zaka, kitabu kinachozungumzia mambo ya zaka. Kwa hiyo mpaka hapa tufikieni kwa leo, wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali basi nakaribisha. Inshallah, karibu. Naam, tafsiri ya chini huko ndio hii tulosema tulioitaja. Anasema aljarab maradhun ma'ruf, ni maradhi yanayojulikana. Wa huwa bithawrin ta'lu aljild, anasema haya yanawatokezea ng'ombe, yanakuwa juu ya ngozi. Wa yakunu maaha hikka, na yanakuwa yana muwasho. Sawa. Kwa hiyo huku muwasho huku anaungua, kwa hiyo ni adhabu. Sawa. Tayib. Hadha Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan.